BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Sisi tukiwa viongozi tunaofuatilia kile tulichokiahidi au kuahidiwa kwa ajili ya wanachama wafanyabiashara ambao wengine ni wakulima, ili isiwe maneno tu na vitendo, kwa lengo la kuwasaidia na maisha yao yaweze kuimarika. Faki Suleiman Khatibu, katibu mkuu Jumuiya ya Wajasiriamali wa Soko la Jumbi, ameeleza hayo katika mafunzo kutoka taasisi ya Kilimo Hai Famakacha.
Kama uongozi tunafuatilia kila kile ambacho tuliahidiwa au tuliahidi kuweza kukitekeleza kwa ajili tu ya wafanyabiashara wetu, lakini wajasiriamali pamoja ambao miongoni mwao ni wakulima, ili kusudi ionekane sasa kwamba tunafanya na tunawasaidia kwa asilimia kubwa katika kuwafunza, kuwaelimisha na kuongoza kwenye maisha haya ya sasa, kujua kipi ndicho na kipi sicho, kipi kiboreke, ili maisha yao yaweze kuendelea.
Khatibu ameongeza kuwa kutokana na hilo, japo kuna mchanganyiko wa wapokeaji elimu, lakini JUASOJU itafuatilia hatua baada ya hatua kwa kile kilichofunzwa.
Ufuatiliaji ni jambo ambalo ni gumu kidogo katika mambo haya, lakini sisi kama JUASOJU tunachokifanya ni kwamba tuna keep record kwa kile ambacho kimefunzwa na wale ambao wamefunzwa. Kwa hiyo tuna kitu kinaitwa tathmini ya kinifu baada ya mafunzo. Tunakutana, tunaulizana, lakini tunafuatilia wale ambao walifunzwa, je, wamefaidika vipi au wameyasimamia vipi? Huwezi kufunzwa tu afu ukaenda kukaa kitako ukadhania kwamba hicho kilimo kitafanya kazi. Hapana. Bali ni kwamba uende ukafanye sasa kwa vitendo baada ya kufunzwa.
Saida Mwishami Ali ni mtoa elimu, ameeleza ni kwa kiasi gani wadau hao wameyapokea mafunzo sambamba na kueleza elimu ya kilimo kisichotumia mbolea za kemikali kimekuwa kikibadilisha jamii ya Kizanzibari na Tanzania kwa ujumla.
Ni zuri kwa sababu watu wamekuwa wamelichangamkia, lakini pia wanaonekana kuwa na maswali. Ukiona watu wanakuuliza sana, ujue wanatamani kufahamu, lakini pia wanatamani kupata majibu ya maswali walionayo. Kwa hiyo darasa ni zuri sana. Hatua inapigwa kwa sababu watu wanaanza kubadilika, wanaanza kujua athari zake zina ukubwa kiasi gani, lakini pia wamepata kujua mbadala wa hiki ambacho wanakitumia. Kwa mfano, hatuwaambii tu kuna athari, lakini pia tunawaambia ni namna gani wanaweza kufanya ili kuepukana na athari ambazo zinapatikana.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameeleza walivyopokea.
Nashukuru watu wa Kilimo Hai wamekuja kutupa faida na hasara ya kutumia makemikali, na mimi nimeunga mkono kwa kutumia mbolea za asilia. Kwa kweli kemikali zina hasara nyingi na zina faida, zina hasara kwa sisi walaji, zina faida kwa wakulima. Lakini tukizingatia zaidi sisi walaji ndio tunapata hasara kubwa, kwa sababu kemikali ni hasara, ni sumu kwa afya ya binadamu.
Hali ikibidi kuwa ni sahihi, tunapaswa tuendane na kile kilichokuwa kimekusudiwa. Watu wanasema haraka haraka haina baraka na chelewa ufike. Tunaelewa kwamba wakulima sasa hivi ni watu ambao kwamba wamepewa miamko wa ufanyaji wao wa kazi wa muda mfupi kwa kipato kirefu, lakini imegundulikana hasara ya upatikanaji wa mazao kwa muda mfupi na hasara ya uongezekaji wa hasara za kiafya utakuwa ni mkubwa zaidi baadaye, ambao kwamba huo utakuwa unarithiwa kama tulivyorithi sisi kupata kipato cha haraka haraka, ndivyo tutakavyokuwa na magonjwa sisi kwa muda utakaofikia.
Kutunza ardhi, hiyo ardhi utaitunzaje? Sasa walivyoanza kueleza, niona kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikatusaidia sisi kurekebisha kile tunachokiona kwamba kinaweza kikasaidia ardhi kuboreka, na baadaye watoto wetu, wajukuu zetu waje kukuta ardhi ikiwa safi. Sasa tulitaka elimu zaidi ili kusudi sisi tubadilike, tutoke kwenye uhalisia tulionao sasa hivi, tuje kuuhalisia ule wa zamani tuliokuwa nao mababu zetu.
Kusema kweli imetuamanisha vizuri, imetupa maono ya huku na kule, kwa sababu ametufundisha kuhusu ardhi inavyotunzwa na sisi wenyewe binadamu, kuhusu hizi Madawa tunayoyaweka kwenye mboga mboga, matunda. Kwa hiyo tutumie mambo ya asili. Kama tutumie mambo ya asili, mimi nimeona ni mazuri walioyafundisha.
Saida, mwezeshaji na katibu Faki, wametumia jukwaa hilo kutoa wito sambamba na kualika wadau mbalimbali katika maonyesho ya kilimo kisichotumia kemikali maarufu kilimo hai yatakayofanyika mwishoni mwa mwezi huu katika viwanja vya maonyesho Dole.
Kwa wito wangu ni kwamba wasipuuze, wasidharau, watakachokisoma waende wakakifanyie kazi.
Wakaribisha waje viwanja vya Nane Nane kuanzia hiyo tarehe 21 mpaka tarehe 29 tutakuwepo pale tukiwa tunatoa hii elimu ya kilimo hai. Watakutana pia na wadau mbalimbali, watajifunza, hawataondoka watu. Kwa hiyo wakaribie sana kwenye viwanja vya Nane Nane.
Mafunzo hayo yamefanyika katika soko la muda la Jumbi ikiwa ni jitihada za uongozi wa JUASOJU kuwapatia kila lenye manufaa wanachama, wakulima na wafanyabiashara wenzao kwa ujumla. Ujio huo umetokana na ziara ya JUASOJU walioifanya wakati wa maonyesho ya Nane Nane Dole mwaka huu 2024.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.